Zanzibar. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dkt. Ali Mohamed Shein ameeleza kusikitishwa na tukio la kinyama la ulipuaji wa bomu katika maskani ya Kisonge Michenzani mjini Zanzibar. Dkt. Shein ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, akiwa katika eneo la tukio, amelitaka jeshi la polisi kuimarisha ulinzi na kuwatia mbaroni waliohusika na tukio hilo. Amesema serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haiwezi kutetereka kwa vitendo alivyoviita vya kihuni na vinavyotishia amani ya nchi ambavyo vinawajenga hofu wananchi.
Fanyika tuwatafuta waliofanya, na basi polisi achukua hatua wale ambao atabainika ndio waliofanya mambo haya. Na la pili nataka niseme kwamba mimi nitaunga mkono jitihada ya kutengeneza hapa huu uharibifu, mimi nitatengeneza vile vile ili, lakini washughulike, watafute. Nafika pahala tunawaamini polisi na ndio kazi zao hizi, na sisi tunawasubiri wao. Matengenezo tutafanya sisi wenyewe, lakini mengine wafanye wao. Tuwe na subira, tustamilini, tusipande hasira, tusichokozeke, tuvumilieni. Nataka niwahakikishie
Dkt. Shein amesema vitendo hivyo haviwezi kusitisha na kutisha wananchi wasiweze kupiga kura wakati wa uchaguzi wa marudio wa Machi 20 na kukirudisha madarakani Chama cha Mapinduzi.
kwa haki na huru. La kwanza. La pili, tutakuwa na salama itakuwa amani itaendelea. Haya matukio matukio madogo madogo haya tujaribu kuyazuia, lakini wahakikishie Watanzania Wazanzibari wote kwamba hali ya usalama itaendelea kuwepo. Nataka niwahakikishie wasitishike, wajiandae wakapige kura kama vile utaratibu unaotakikana.